Hi guys, karibuni katika Mshana The Blacksmith, na mimi ndo Mshana mwenyewe. Kwa hiyo karibuni katika channel yangu leo. Leo naomba subscribe leo sau, lakini leo kuna story moja ambayo muhimu. I've been waiting to tell you this story for so long. Nilikuwa nasubiri nikwambie hii story kwa muda mrefu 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 mrefu. Bado tupo Mayolo, Wakenya wanaita, bado tupo Mambele, bado tupo state, bado tupo Marekani, bado tunakula kiyoyozi na hewa ya Marekani. Ona, kwa hiyo leo nina furaha sana, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uzima, uhai, afya na mabaraka nyingi ambazo anatupa kila siku. Umeona, na wewe ambao una changamoto siku ya leo kuamka vizuri, Mwenyezi Mungu atakuondoshea changamoto, tunakuombea. Basi sasa karibuni katika channel yangu. Na furaha sana, na na furaha kwa sababu story ya leo inanikumbusha, story nataka kupigia leo inanikumbusha kipindi ambacho nilipitia changamoto nyingi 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 nyingi. Najua story yangu ya leo nataka niwapigie story ya migration mwanzo, story yangu jinsi gani nilikuja hapa Marekani napoanzia. Lakini najua story ya leo inaweza ikawa ndefu, na story yangu sitoimaliza leo, na nalijua hilo for sure, kwa sababu story yangu ya migration jinsi nilipopambana mpaka kufika hapa ni ndefu, lakini kuna kipisi kidogo cha mwanzo, kile kipisi kimoja kidogo cha mwanzo nataka niwapigie leo, kwa sababu story ina ups and down, ina changamoto, umeona, ina sadness ndani yake kidogo, umeona, ina mafunzo. Kwa hiyo natumaini pia wewe utajifunza. Kwa hiyo ina mafunzo, natumaini utajifunza, umeona, sababu mimi mwenyewe nimejifunza. Kwa sababu kama mimi nimejifunza nikasema subiri ni share na wenzangu, pengine kuna mtu itamfunza, kuna mtu pia ana dream ya kufika hapa, basi atachukua kitu fulani, atagain kitu fulani, si ndivyo? Leo sasa niliwezaje kufika hapa? Najua hilo swali kuna mtu anaweza kusema, ah, wewe Mshana bwana, story yako nyepesi is easy like that. It's just so sloping. Sloping, just unakuwa una slide tu katika kile kilima, kwa sababu wanasema ah, pengine labda umemuoa mtu fulani, umemuoa mzungu au vitu kama hivyo, kwa hiyo ilikuwa rahisi tu wewe ukapanda ukakata tu tiketi, umeona, ukaja huko. No my friend, no, no, no. Utakuwa umenitafsiri wrong kabisa, utakuwa umenitafsiri visivyo kabisa ukiniambia hivyo, kwa sababu mimi sikuja hapa kirahisi rahisi kwa sababu nimemuoa tu mtu fulani, nimemuoa mzungu kwa sababu ya mke wangu, hamna. No, ilikuwa ni story yani ina changamoto. Of course wanakwambia sisi watu ambao tunatoka dunia ya tatu, of course tuna changamoto sana ya kuingia dunia ya nchi zao za wazungu, nchi zao za western, nchi zao za dunia ya kwanza, kwa sababu ya reason tofauti tofauti. Umeona, kwa sababu ya reason tofauti tofauti, na wao kuja huku ni rahisi. Of course mimi nimemuoa mzungu mke wangu, na kipindi 2022, sababu story yetu hiyo nitawapigia siku nyingine, kipindi ambacho tumeanza kuongea, kuwa na relationship, hiyo story ya siku nyingine. Leo sitawapigia hiyo, lakini leo nataka niwape funzo moja, part ndogo ya sadness ambayo nilipata katika migration mpaka leo. Nataka nimekaa hapa, nataka niwapigie, pengine na mtu fulani atajifunza, si ndivyo? Of course mimi nakuwa napiga hizi story randomly na nachokikumbuka, kwa hiyo najaribu kukumbuka, napiga stories. So mtu wa kuandika chini afu kwa kufanya vitu kama hivyo, kuandika kwa kupiga story kwa hivyo. Kwa hiyo of course sasa ilikuwa 2022. Of course mimi nimekutana na mke wangu before that nimekutana na mke wangu, lakini yeye Story yangu nayopiga leo imeanza 2022 alivyokuja hapa baada ya muda mrefu na relationship back and goes, anakuja anaondoka. 2022 akaja, kipindi hicho mimi ndo nimeacha chuo, so nimeachishwa chuo, maana sisemi nimeacha, nimeachishwa chuo. Of course elimu yetu changamoto sana, elimu yetu ya Tanzania changamoto sana. Sasa swala chuo, yani walimu wanakuwa kama wao ndo wameambiwa shika sasa mpini wa kisu, kwa wanaamua ndani wa mkate, na hiyo inakuwa sio, haileti picha nzuri. Kwa sababu gani? From time tuna watu ambao wangetusaidia taifa, umeona, watu ambao wangekuwa wana benefit kubwa sana katika taifa letu, lakini mwisho wa siku kwa sababu fulani sometimes wanafanya kitu ambacho ni kipo right, lakini kuna muda mwingine wanakuwa wana ile personal, yani wanachukulia kitu very personal. Kuna vitu fulani mtu anachukua kwa sababu mimi sikupendi wewe, au kwa sababu kitu fulani sikipendi about you, anaamua tu akufelishe, anaamua kukatisha ndoto yako. Inatokea, na hicho sio story cha kutunga, kwa sababu na sio kwa sababu imenitokezea mimi, pengine mimi peke yangu imenitokezea, nimeamua niongee, lakini watu wengi, watu wengi, watu wengi tunawajua na wengine hatusiwajua, wanalalamika elimu yetu chuoni ni changamoto. Na changamoto sio kusoma, changamoto ni walimu sometimes wanakuwa na interest binafsi kwa wanafunzi tofauti tofauti, wanaamua kufelisha wewe, iwe kwa girls au boys, pande zote mbili inawatokezea. Of course mimi ilitokezea, sitopenda kuziongelea changamoto leo, pengine siku nyingine nikiamka nimevurugwa nitaongelea, lakini sitopenda kuongelea. Nimekatishwa masomo yangu kutoka chuo, nimesoma miaka miwili ndani ya miaka mitatu, nikasoma miaka yangu miwili, nikaamua of course. Na kitu kingine ninachowafundisha, kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu anakwambia, anakupa sababu ya wewe kuachisha. Kwa sababu wewe unaweza kuwa unakipenda kitu ikawa sio kizuri kwako, na unaweza ukakichukia jambo lakini likawa zuri kwako. Of course mimi nilichukia, niliumia kuachishwa chuo, lakini kumbe lile jambo lilikuwa lina benefit kwangu, lakini benefit yake sikuijua kwa sababu nilipitia msago, msago, msago mkubwa sana. Alafu imagine unaangalia wenzako hapo chuo wanaendelea kusoma, wewe upo nyumbani, umeona unapitia msoto nini. Lakini of course baadaye nilikuja kusema Mungu, wewe ndo ambao unapanga, wewe ni mjuzi wa yote, kwa hiyo mimi nakuachia wewe vitu vingine. Umeona? Usipende kujistress sana katika vitu ambao kuna vitu vingine yani unaona kabisa hii ni mipango ya Mungu. Hii ni mipango ya Mungu, kwa sababu mimi of course mimi nilikuwa nasoma sana. Mimi nilikuwa nasoma sana na sikufeli kwa sababu nime testi zangu nimefeli au mtihani wangu wa mwisho wa UE nimefeli, hamna. Mimi nilikuwa na mtu mmoja ukisikia nasoma, sio kama najisifia, sio kama najisifia na wala sipo kwa intention ya kujisifia, tupo kwa intention ya kuelimishana. Mimi nilikuwa nasoma sana of course, sana. Na namshukuru Mungu, mimi watu wanazungumziaga sapu sapu, lakini mimi sikuwahi kuzijua sapu ni kitu gani. Yaani sapu sijui ni kitu gani. Umeona? So sapu tu, hata makeup. Makeup mimi nilikuwa sijui kitu gani, sababu watu ambao wanasoma chuo nahisi makeup wanazijua, kwa sababu makeup ni ile nini zile continuous assessment zako au coursework hujafikisha, umeona? Kwa hiyo unatakiwa ufanye makeup, sijui kutokana na chuo tofauti, labda mna vita tofauti tofauti, lakini sisi tulikuwa tunaita makeup. Unatakiwa ufanye makeup uongezewe marks zile, afu ndio uendelee uende kufanya UE, si ndivyo? Mimi sijawahi. Na rafiki zangu wamesoma na mimi, roommate zangu wanajua, nahisi wanajua, kina Antonio kina nani wanajua hilo. Umeona? Wala sio kwa sababu ya kujisifia, inatokezea tu kutokana na labda maisha nyumbani, unaangalia unaona, mimi hapa kusema kweli stoboi mpaka nisome nipige kitabu. Umeona? Stoboi mpaka nipige kitabu. Kwa hiyo kipindi hicho mke wangu amekuja, ndo anataka aje kukaa na mimi hapa. Alafu mimi ndo nimeshaacha chuo kwa sababu sawa umeacha chuo, mimi subiri nije kukaa na wewe huko. Kwa sababu mimi ilikuwa ni ngumu kwenda huko, kwa sababu kama nilivyowaambia kuoa mzungu sio maana yake ndio utaenda tu nchi za dunia ya kwanza. Watu wangapi wazungu na wapo wabongo wanaishi nao fresh, wana maisha mazuri, wana maisha labda yenye furaha, sijajua, siwezi nikasema mazuri ya furaha. Mimi naweza kusema na tunawasema tu kwa sababu tunavyoona wana maisha ya furaha, si ndio? Kwa hiyo mke wangu akaamua aje hapo kwa sababu ni njia rahisi kuja, yeye akitaka kuchukua visa ya Tanzania Muda wote tu yani anapewa visa ndani sijui muda gani, sijajua, sijai kujaribu kuomba visa Tanzania, lakini ndani ya muda mfupi anapewa tu visa. Umeona? Lakini mimi kuchukua visa hata ya kutembea tu kuja huku ilikuwa ngumu. Kwa hiyo alivyokuja sasa, hapo ndo story mshike mshike unapoanza. Alivyokuja nilikuwa na tunakaa sasa kwa mara ya kwanza mimi nakaa na mke wangu na mwanamke, pika pakua nyumbani. Changamoto, nimeacha shule, sijawahi kufanya kazi ya maana ile ya kusema sasa ndo tunafaa kama familia. Umeona, very young ndo nimeacha shule, nipo nimemaliza tu, nipo very young, alafu na changamoto kama hiyo. Umeona, life itakuwa stress, life itakuwa stressful. It was very stressful kwangu mimi. Sawa, nilikuwa na biashara, sisemi biashara ya maana, biashara tu kidogo cha kuingiza vile shilingi vile vitatu, umeona, ambacho cha kujipambania, kibongo bongo, hustling za Dar es Salaam pale. Umeona, unajua hustling za Dar es Salaam zinakuwaga changamoto sana. Au sasa of course umeongeza na mwanamke, sawa, mwanamke ana savings zake. Mwanamke wangu alikuwa na savings zake, sawa. Tulikuwa tunaweza sometimes tunaweza tukatoka tukaenda tukaamua tu tuchukue mapumziko tukaenda hoteli fulani tukapumzika. Watu wanajua, mimi wanajua, lakini of course that is not still you are stuck. Sawa, utatoka hapo utaenda hoteli utalala siku mbili tatu utarudi nyumbani, lakini unaporudi nyumbani still una stuck katika ile situation yako, situation ambayo huikimbii. Matatizo hakimbii ndani ya siku moja, nakwambia. Umeona? Yana take time sometime. Na hii ni watu wengi ambao wenye matatizo, nawaambia matatizo sometime Mwenyezi Mungu anakupitisha katika changamoto, huwezi ukaikimbia kwa siku moja wala siku mbili. Ina take time maombi, ina take time kufanya, kustruggle, kulia, changamoto kama hivyo mpaka ije kukaa sawa sasa. Umeona? Au kama una dream mpaka ije kufanikiwa ile dream kama hivi, alafu unaanza kuangalia look back unasema ah, nilipotoka I say ni ngori. Umeona changamoto. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyokuja changamoto, mnafanya kazi, kazi zangu ikawa haziendi vizuri, naenda hivyo kwa shida sana, sababu biashara yenyewe sio kubwa. Nikamwambia bwana, mke wangu sikiliza, mimi nataka tuka nini, tuka apply, nataka niende kuishi kwenu kwa sababu hapa changamoto, na nilikuwa na reason zangu mwenyewe binafsi, reason zangu binafsi na kwa sababu gani nilikuwa nataka nije huko, nilikuwa na reason zangu. Of course kabla hapo sikuwa na dream sana ya kuja Marekani. Kabla sikukutana na mke wangu sikuwa na ile dream kubwa. Sawa, nilikuwa na ile dream ambayo nahisi everybody anaweza akawa nayo, labda ile una watch movies za Kimarekani, unasikiliza vitu vya Marekani, interview za watu wa maarufu maarufu wa Marekani. Unasema siku moja natamani, unaangalia location tofauti tofauti za Marekani na siku moja natamani nifike pale, lakini sio intense, sio ile intense ya kusema bwana mimi nataka nije hapa. Ilikuwa sina dream hiyo intense sana. Nilikuwa tu najua maisha yangu yanaweza kaa pale pale, lakini Mwenyezi Mungu bwana anabadilisha sana maisha, na kuna muda mwingine anabadilisha katika namna ambayo hata wewe mwenyewe huelewi. Umeona? Kwa hiyo baada ya yeye kuja nikasema ah, unajua nini? Mimi kusema kweli kutoboa Tanzania hapa itakuwa ngumu. Sawa, inawezekana tukafanya biashara nini, lakini ita take time. Umeona, ita take time. Alafu kwenye biashara za kibongo bongo Tanzania kuna profit and loss, ambayo mtu unafanya biashara Tanzania, unawezekana ukanisikilia story yangu ukasema ah, sijui inakuwaje. Ah, changamoto zipo kwenye biashara yote, hata huku zipo, lakini mimi dream yangu mimi nikaona kifanya biashara kwa bongo naona itakuwa changamoto sana, kuna profit and loss, alafu nipo na mke wangu, alafu mwenyewe hajazoea maisha hapa, changamoto, si unajua maisha hapa, unajua maisha ya bongo, hata kama una hela kidogo au hata kama una biashara bwana, maisha ya bongo tofauti na mambele. Umeona? Maisha ya bongo tofauti na mambele, japo kuna watu wanaishi maisha mazuri sana bongo, najua hilo, I agree with that. Ndio pengine wanaishi maisha mazuri kuliko hata watu wengi hapa Marekani wapo. So watu wengi of course, baadhi ya watu, maana Marekani watu wengi, asikwambie mtu asikudanganye, Marekani ni nchi ambayo most of people wanaishi standard life na very very good life.
Watu ambao wanataabika kidogo ni wale ambao wahamiaji na baadhi ya wananchi ambao hapa, lakini watu wengi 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 wapo na maisha standard kidogo. Sawa na stress na nini na masuala ya kodi, lakini hamna mtu asikudanganye mtu bwana. Marekani bwana, watu yani serikali imewekeza kwa watu wake, mtu mmoja mmoja imewekeza sana. Kwa hiyo tukasema why can't we try to apply for visitor visa? Kwa sababu tulienda kwa jamaa mmoja, kwa sababu mimi nilikuwa sijui masuala yoyote migration, na yeye mwenyewe alikuwa hajui masuala yoyote ya migration kipindi hicho, very fresh, ndo tunaanza. Tukasema subiri tuka nini, tuka apply visa, umeona, yoyote. Tukaenda kwa jamaa mmoja, yeye anafanya masuala ya visa, kwa apply visa, umeona, yupo mitaa fulani ya posta posta hivi, kitu kama hicho. Tukamfuata tukamwambia bwana, yeye ana ofisi ana apply ya watu. Tukamwambia bwana, ndugu yangu, sisi hapa tunataka tu apply visa, nataka ni twende, mimi nimemoa huyu na document kila kitu full package. Na sikwambie mtu kama kuna mtu amemoa mzungu au mtu wa nje, kama unataka process yako ya visa au ya nini ikamiliki urahisi, bora uwe na full document za ndoa. Kama utaweza kumuoa una full document za ndoa, na kushauri kidogo inaweza karahisisha. Sababu bwana, mimi nataka niende, tukamwambia bwana jamaa, mimi nataka ni apply visa niende kwa mke wangu. Jamaa akaniambia kwa nini msiwekeze, kwa ushauri tu alinishauri vizuri, akaniambia kwa nini usiwekeze Tanzania kitu kama hicho, mkafanya kazi. Unajua unapomshauri mtu kuwekeza, nadhani nahisi sijui ni nini, yani mtu anakuwa labda nahisi labda kila mtu mzungu akiwa na ngozi nyeupe labda ana hela nyingi za kuwekeza akawa kama Bakhresa. Of course sawa, mtu anakuwa na savings zake kwa sababu yeye ametoka first world country, anakuwa na savings zake nzuri nini, lakini sio za ku take risk katika nchi ambayo haijui. Umeona? So kila mtu atakuwa na hiyo nini, hiyo love ya kusema bwana, mimi nchi sijui kwa sababu naijua kwa sababu ya mume wangu tu nimemuona upendo, lakini eti nije kuwekeza hela zangu nyingi hapa, sijui nchi faida yake, pesa yake ya madafu. Umeona? Kwa nini singewekeza kwetu huko pesa yake narudi ninavyoelewa mimi ambao nimefanya kazi muda wote, nije kuwekeza nchi kama hii? Na pengine sio mtu mwenye saving kubwa hivyo, saving za kawaida tu ambazo za kusema za kubadilisha chakula, za kujisikia unachokula, za kufanya hivyo, badilisha nguo unajisikia, lakini sio bilionea bwana. Umeona? Kwa hiyo mtu anakushauri kama vile unasema, unamsikiliza, unaona huyu kwa reasons zake, kwa pengine ameona ngozi nini. Naambia, lakini hata kama ingekuwa mimi kwa mimi, hata kama ingekuwa mtu ametoka huku, mke wangu kama hivyo ametoka huku, angekubali kuwekeza Bongo, still mimi nisingetaka kukaa Bongo kwa muda ule. Kwa muda ule nisingetaka kuwekeza na kukaa Bongo. Na reason zangu. Na reason zangu, na still then mtu anaweza akasema bwana, kipindi kile labda ulikuwa utoto. Umeona? Ulikuwa utoto, labda ulikuwa unafikiria vile, unataka tu uje Marekani, unataka uje mbele. Ilikuwa sio utoto, nilikuwa na reason zangu, na zile reason hadi leo bado nahisi ninge stick nazo. Singebadilisha kwa sababu na reason zangu, na nitakupa kwa sababu gani. Kwa nini msiwekeze, msifanye kazi, ukafanya kazi Bongo, ukafungua vitu fulani, maisha mbona mazuri. Sababu mimi akanitolea mfano, kwa sababu mwenyewe nimestruggle sana kipindi changu na growing up, nimestruggle sana kwenda mbele, lakini hadi leo sijaweza. Na my friend, kitu kingine hapo unapata funzo, usikubali kukatishwa tamaa na watu ambao wamekata tamaa. Friend, my friend, hicho ni kitu muhimu sana. Unajua sisi society yetu ilivyo, mtoto wa fulani, babu fulani, bibi fulani, mama fulani walishindwa kukamilisha kitu fulani. Kwa hiyo hata ushauri wao watakuwa na kushauri kiuoga uoga kwamba wewe kitu fulani sidhani kama kitawezekana kutokana na vitu fulani society, jamii yetu. Umeona, watakutolea mifano tu ya kushindwa shindwa yani. Ah, usimuone mtoto wa fulani bwana alijaribu kufanya kama hivyo, au mtoto fulani, ah bwana, hiyo biashara bwana, ndugu yangu huyo watu wengi, sio wewe tu, kuna huyu, kuna huyu, atakutolea mifano hata 10. Ukifikiria ile mifano, ah, watu walifeli, mimi nitatoboa kweli? Umeona? Kwa hiyo sometimes maisha yapo hivyo, unakutana na unafanikiwa kutokana na watu gani wamekuzunguka. Ndio maana wanakwambia Mwenye nacho anazidishiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye nacho pengine familia yake, wewe umezaliwa katika familia ipo vizuri. Kwa hiyo hata wale wanapokushauri, wanakushauri katika vitu ambavyo wao walishai kusucceed. Kwa hiyo wanakuwa mawazo yao mara nyingi yanakuwa ni positive, positive, positive. Kwa hiyo inakuwaga hivyo, ni rahisi wewe kuelewa na kufanikiwa. Lakini sasa ukishazaliwa kwa ndugu zangu mimi, kila mtu unaona da, yule pale alifeli, yule pale alifeli shule, yule pale alifeli huku, yule pale alifeli huku. Mimi nitatoboa kweli. Mwisho wa siku unaona nothing is possible. Hamna kitu kinachowezekana kusema kweli. Ndio maana ukuta vijana wetu wengi wanakata tamaa shule, wanakata tamaa sehemu fulani, wanakata tamaa, mwisho wa siku wanajiingiza kwenye mabangi, kwenye drugs, kitu kama hicho inatokezeaga. Na story kama hiyo yangu, unakuta mtu ashakwambia bwana, mimi nilijitahidi sana kufanya juhudi kwenda Ulaya, kwenda mbele, lakini nilishindwa mpaka leo. Na ukimwangalia mtu kweli, da, anaambia mimi ndio maana nimeanzisha kazi ya kuwasaidia watu kwenda mbele, lakini mimi mwenyewe binafsi nilikata tamaa. Nilijua vitu vingi kwa sababu nilifuatilia vitu vingi. Na ukiangalia jamaa kama anasema hivyo na ana ofisi kubwa, umeona, ameajiri watu, maisha yake fresh, ameajiri watu na anajua vitu vingi vya swala migration. Maana yake kweli alipambana lakini alishindwa. Maana yake huwezi kuvijua hivi vitu kirahisi rahisi kama kweli hukuwahi kupambana, si ndivyo? Unaona, jamaa kama jamaa kapambana afu kashindwa inakuwaje? Na anajua vitu vingi. Kweli mimi nitatoboa kweli. Ndio maana nakwambia kuoa sio tija. Nakwambia jamaa, kuoa sio tija. Migration ya Marekani ni ngumu sana. Migration za Ulaya ni ngumu sana. Na hivyo ni kweli hicho hakosei, lakini kama una dream ndugu yangu, pambania, shikilia bomba, nakwambia shikilia bomba, usiliachie. Usiliachie. Wewe kuwa na Mungu wako, pambana. Alafu tena usipende kushirikisha watu wengi katika process. Believe me, ukiwa unafanya vitu vyako usishirikishe. Ukishafanikiwa sasa, mawili. Kama unapenda kushirikisha watu wako, marafiki zako, jinsi gani ulivyofanikiwa, au jinsi gani zile step imradi pengine wao zitawasaidia, au kama upendi, piga kimya hivyo hivyo, unaendelea na maisha yako. Lakini ukiwa katika process ya vitu ya kazi, ya elimu, ya nini, usipende sana kuongea ongea. Mimi watu wengi wamejua baada mimi kufanikiwa, oa kesho na paa, umeona, ndio watu bwana, nilikuwa katika process hii na hii na hii, lakini mwanzo ilikuwa kimya hivi, na inasaidia sana. Nitakwambia siku nyingine muhimu gani. Umeona, watu hawaaminiki. Kuna watu wanakupenda, kuna watu hawakupendi. Umeona, kuna watu wana husda, kuna watu hivyo vitu vipo, hivyo vitu mimi naamini vipo. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni changamoto, afu jamaa anakuambia kama hivyo, nikamwambia sikiliza, tujaribu hiyo hiyo visitor visa. Akaniambia visitor visa itakuwa rahisi kwa sababu ya kutembea. Visitor visa ni visa ya kutembea. Kwa sababu anakuambia ukitaka kuhamia ukaenda kuishi kule, ndo mimi nilikuwa sijui chochote kuhusiana na visa. Yeye ndo alikuwa ananielezea kila kitu. Kuna visa za aina nyingi, akaniambia visa za kukaa kule. Sorry. Visa ya kwenda kukaa kule itatumia muda mrefu sana mpaka kuja kuipata. Inawezekana akatumia miaka hata miwili nini, mwaka nini. Inakuwaga ndefu, na ni kweli sometimes unaweza kutumia mwaka, miaka mingi, muda mwingi. Inawezekana isifike mwaka, inawezekana ikafika mwaka na nusu, miaka miwili, mwaka, inawezekana. Inawezekana. Kitu kama hicho inawezekana. Miezi 9, tegemea na wepesi wako. Na una visa gani ya immediate relative, kama vitu kama hivyo. Tutaongea siku nyingine hivyo. Kwa hiyo kaniambia visa rahisi kuipata ni ya visa ya matembezi. Unaona? Na constitution yako inawezekana ikawa rahisi kwa sababu wewe si umemuoa huyu, unamwambia mimi naenda kutembelea baba yake na mama yake na nini na nini. Unaenda kutembelea ndugu zake hujawahi kuwaona, si ndivyo? Ambia yeye fresh tuondoke na hiyo hiyo. Umeona? Kulipia visitor visa kulipia ni dola 180 mpaka dola 200 kulipia. Na sikwambia my friend, vitu hivi pia unaweza mawili. Kama unaona kichwa chako kidogo kina vitu vingi kichwani, una mambo mengi kichwani, unaweza ukaenda kumtafuta mtu akakufanyia masuala ya process ya visa. Wapo wengi wamefungua maofisi mjini wanafanya ma process ya visa. Kama huamini, mara nyingi hakikisha kwanza pia ofisi unaenda ni legit, ni ya kweli. So kama unaenda ukaniambia Mshana ameenda lakini mmetapeliwa, kuwa makini na unapoenda kutoa pesa yako kwa mtu ambaye unamwamini, mwenye ofisi ambaye unahisi ofisi naiamini, ofisi imefungua muda mrefu, watu wanaingia na kutoka kwa muda mrefu, miaka mienda miaka rudi, wanafanya kazi za process za visa. Amini kwanza hicho kitu, fuatilia. Na kama ukiwa unaona una uwezo wa kufanya nyumbani, Bora ufanye process kila kitu nyumbani. Inawezekana kufanya hivi process nyumbani. Uwe tu makini kujaza, kuwa makini na scams, kuwa makini na ads, umeona? Fuatilia pia shilingi ngapi zinakuwa zina take, the cost na cost shilingi ngapi hivi vitu, imadi ujue. Ukiona hapa dola hii scams. Mbona wameniambia dola 300 wakati mimi nimeambiwa visa process yake ni dola 180 mpaka dola 200? Kwa hiyo unajua scams. Unaweza kufanya pia nyumbani hizo process. Kwa hiyo kwa kipindi kile sisi tulikuwa hatujui kitu chochote, tukabidi tukaenda kwa jamaa tukamlipa naye chake cha juu, tukafanya process hii, ilikuwa visitor visa, visa ya matembezi. Kwa niaba gani mimi bwana, na pale unatakiwa uwe na document zako uzifake. I mean fake kidogo. Na sisi tunajulikana bwana Tanzania bwana. Kwa hiyo ikabidi ni fake kidogo kwa bank account bwana, una bank account inaingiza kiasi fulani kila mwaka, ambazo of course sio real. Siseme uongo, ilikuwa sio real. Unaambiwa inaingiza labda milioni ngapi, milioni 1, milioni 2, labda kwa ngapi, mwezi sijui nini, lakini vitu ambavyo sio real. Unaona, imradi tupambane. Katika kupambana vitu bwana, unapitia mambo mengi. Unaona, unapitia mambo mengi. Mpaka hapo sijui mnanielewa hapo pamoja na mimi au naongea peke yangu? Natumaini mnanielewa, sijui niendelee. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, fake document nyingi, lakini zingine ambazo ni legit kwa sababu mimi nimemuoa kwa mke wangu, zingine inakuwa, kwa hiyo inakuwa imesaidia hivyo. Kwa hiyo tukasema sasa, of course baada ya huo ulikuwa tumeapply mwezi wa 11, kitu kama hicho, mwezi wa 10, mwezi wa 10 nahisi nimeapply. Tumeapply, tukasema interview wakatupa mwezi wa kwanza. Hiyo mwezi wa 10 2022. Mwezi wa 10 2022. Interview ikawa elfu mbili na ishirini na